Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe. Tunawakaribisha wote wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kupitia TV ya Promover, tukiwa katika siku yetu ya 11 sasa, ndani ya siku 21 tukiwa kwenye maombi tukishughulika na laana na vifungo, maana tunajua na tumepata kujua ya kwamba laana inaweza kuwazuia watu na kuwafunga watu kupokea baraka za Mungu, kupokea ushindi wa Mungu. Kokote unakotutazama na kufuatilia vipindi vyetu na mafundisho haya, tunaendelea kukualika. Tuko mbele za Mungu tukiwa na maombi ya kufunga. Bwana asifiwe. Na inawezekana hukuwa na taarifa, lakini waweza kujiunga pamoja nasi. Tunawaombea watu wote ambao wanafuatilia vipindi vyetu. Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20. Na tunaangalia inawezekanaje ya kwamba umeokoka lakini bado ukatembea chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel ni mstari ambao unatumiwa sana. Ezekiel sura ya 18, na nitafafanua maana yake. Mstari wa 20.
Ezekiel 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Bwana asifiwe.
Mwana hata uchukua. Tarudia tena. Ezekiel 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
wala baba hata uchukua uovu wa mwana wa mwanawe.
wala baba hata uchukua uovu wa mwana.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
utakuwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Si ndio watu wa Mungu? Ukiusoma huu mstari halafu ukasoma na ile mistari ambayo tumetembea nayo kwenye Maombolezo 5 mstari wa 7 mpaka wa 10 kwenye kitabu cha Kutoka, Bwana asifiwe, na mistari mingi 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 inayotupa kujua ya kwamba inawezekana kabisa ukawa umeokoka lakini ukatembea chini ya laana. Ni kama vile inapingana, eh? Bwana asifiwe. Haleluya. Maana anasema roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Lakini neno la Mungu kwenye Maombolezo anasema baba zetu walitenda dhambi nao hawako, nasi tumeuchukua uovu wao. Baba zetu walikula zabibu mbichi na meno yetu ndio yamekufa ganzi. Lakini kwenye kitabu cha Kutoka anasema ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema. Bwana asifiwe. Si mwepesi wa hasira, lakini hatamhesabia mtu mwovu ya kuwa hana hatia. Yeye anawapatiliza wana maovu ya baba zao mpaka kizazi cha 3 na cha 4. Lakini ukisoma pia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema na basi mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na mstari mwingine kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 1 ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Sasa tena tunapoambiwa ya kwamba tunatembea chini ya laana wakati tumeokoka, inakuwaje? Inakuwaje? Je, neno la Mungu linapingana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye anayetupa maarifa na kutuangazia. Na kutuangazia. Na neno la Mungu linasema andiko linaua. Bwana asifiwe. Bali Roho anahuisha. Anahuisha kwa maana gani? Kwa kutupa ufahamu.
Kutupa kuelewa kile ambacho Mungu alikuwa anakimaanisha. Na nikianza na hilo neno ambalo nimeanza nalo kwenye Ezekiel 18, ukisoma sura nzima ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, anazungumza juu ya mambo hayo. Na ukifuatilia ni nini ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anakimaanisha, alikuwa akizungumza kwa habari ya Agano Jipya na mambo yaliyomo kwenye Agano Jipya. Maana kabla ya Agano Jipya, haleluya, hakukuwa na damu ambayo ingeweza kutakasa uovu na dhambi zilizotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akizungumza kwa habari ya Agano Jipya, na Yeremia 31 amezungumza. Hebu tufungue pamoja Yeremia 31. Andika, tutasoma kuanzia mstari wa 27 mpaka wa 37, lakini nisomee kuanzia mstari wa 27 mpaka mstari wa 30. Je, unaweza kuwa umeokoka na ukatembea chini ya laana? Inawezekana kabisa. Bwana sifiwe. Yeremia 31 kuanzia mstari wa 27.
Yeremia 31 kuanzia mstari wa 27 hadi 30, neno la Mungu linasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana,
Anasema tazama siku zinakuja. Bwana sifiwe. Alikuwa akizungumzia majira yanayokuja.
nitakapoipanda nyumba ya Israeli
Nitakapoipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
na nyumba ya Yuda, mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama.
mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama.
Tena itakuwa
Anasema tena itakuwa kwa kadri nilivyowaangalia, ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa.
kwa kadri nilivyowaangalia, ili kung'oa na kubomoa na kuangusha, kuangamiza, kutesa, kwa kadri hiyo hiyo nitawaangalia, ili kujenga na kupanda, asema Bwana.
Kwa kadri hiyo hiyo nitawaangalia, ili kujenga na kupanda, asema Bwana.
Siku zile
Siku zile, Bwana sifiwe, siku zile zijazo, alikuwa akizungumza wakati wa lile agano, Agano Jipya. Anasema siku zile zinazokuja,
hawatasema tena,
hawatasema tena baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi.
baba za watu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi,
Bwana sifiwe. Anazungumza kwa habari ya Agano Jipya ambalo sisi tuko ndani yake. Bwana sifiwe. Ndicho ambacho Ezekiel amekizungumza kwenye hiyo Ezekiel 18, akitabiri ya kwamba sasa kulikuwa hakuna suluhu, Bwana sifiwe, juu ya dhambi zilizotangulia. Lakini Mungu anasema hivi, siku zijazo, wakati wa lile agano jipya, kuna mambo yatabadilika. Anasema kupitia agano jipya hakutakuwa na watoto meno yao kufa ganzi kwa zabibu mbichi ambazo wazazi wao walikula.
bali kila mtu atakufa
Anasema bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe.
kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali,
Kila mtu alaye zabibu kali, meno yake yatatiwa ganzi.
meno yake yatatiwa ganzi.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa 31.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho Mungu anakizungumza? Ya kwamba chini ya agano jipya utakuwa ni uchaguzi wa mtu kuendelea kuteswa na laana. Lakini ndani ya hilo agano Mungu ameachilia uweza na nguvu kupitia damu ya Yesu inayoweza kuondoa uovu uliotangulia, ili wewe ambaye hukuutenda Ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ndio maana kwenye Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa, wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Manake usipokuwa na ufahamu, usipokuwa na maarifa, unaangamia na laana inakumaliza. Lakini Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili tuweze kupokea nini? Ufahamu. Ili tuweze kupokea nini? Maarifa. Amesema kwenye Ezekieli 36 mstari wa 27 ya kwamba nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha, kuwafundisha, kuwapa ufahamu, kuwatia akili, mpate kujua, mpate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linasema andiko linaua bali Roho anahuisha. Kwa sababu utapinganaje? Maisha yako yanaonyesha ya kwamba unatembea chini ya laana licha ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu halijipingi. Yupo Roho Mtakatifu anayetupa kujua. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza, awatie katika kweli yote, atawafundisha ya kwamba ili upokee ushindi kuna laana inatafuna maisha yako, shughulika nayo upokee urithi wako. Anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwenu, atawafundisha yote na kuwakumbusha. Bwana asifiwe. Nikakutana na idea nyingine inasema ikiwa kama laana inaweza ikafuatilia watu waliokoka, mbona kwenye Agano Jipya haijatajwa mahali popote? Bwana Yesu asifiwe. Mbona Kristo hakuzungumzia? Hata wanafunzi hawakuzungumzia, isipokuwa Paulo alizungumza kwa habari ya laana ya Torati. Kwa nini haijazungumzwa? Hey, Yesu akawaambia ya kwamba hata ni kali, ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Maana yake nini? Yako mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu anayafunua kwetu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laana is real, inatenda kazi kwenye maisha ya watu licha ya kwamba wameokoka, licha ya kwamba wanamjua Kristo, licha ya kwamba wanamtumikia Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, lakini bado kuna laana inafuatilia maisha yako. Unaweza ukawa unanena kwa lugha, Bwana asifiwe, lakini laana bado imekamata maisha yako. Ni roho zinazoishi nyuma ya maisha ya watu kutokana na makosa na dhambi na uovu ambao hawakusababisha wao, lakini umesababishwa na wale waliowatangulia. Ndivyo ambavyo tulisema ya kwamba ni roho zinazotenda kazi nyuma ya maisha ya watu. Asante Yesu, yeye ni mwema sana, wema wake ni mkuu. Bwana asifiwe. Mambo ambayo baba yako hawezi kuyafanya kwako, baba yako atakachofanya ni kukupeleka shule nzuri. Ikiwa ana uwezo mkubwa anaweza akakupeleka the best university in the world. Bwana asifiwe. Lakini hana uwezo wa kushughulika na laana. Bwana Yesu asifiwe. Laana inaleta mateso yanayoharibu mtu, yanayoharibu familia, yanayoharibu ukoo, yanayoharibu kizazi, yanayoharibu jamii, yanayoharibu taifa. Taifa linaweza kuangamia kwa laana ambayo mtu mmoja tu alisababisha. Jamii nzima inaweza kuangamia. Bwana asifiwe. Kwa makosa tu ambayo mtu mmoja alifanya, familia inaweza ikaangamia na kuteketea kabisa. Zipo ambazo zimepotea kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uovu tu mmoja ambao mtu mmoja aliufanya. Bwana asifiwe.
Basi fungua Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ya kwamba kupitia dhambi ya mtu mmoja, ukoo, familia, kizazi au jamii inaweza kabisa kutembea chini ya mateso. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Angalia nini kilitokea baada ya Ruben. Bwana sifiwe. Ruben alifanya dhambi yeye peke yake, lakini matokeo ya ile dhambi yaliathiri kizazi chake chote. Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israeli,
Na wana wa Ruben, mzaliwa wa kwanza wa Israeli,
kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza,
kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza,
kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye,
kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu, wana wa Israeli.
haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli.
Bwana asifiwe. Angalia, aliyekosea ni Ruben kwa kukinajisi kitanda cha baba yake. Lakini angalia, neno la Mungu linasema wanawake wakatembea chini ya hiyo laana, wanawake wakatembea chini ya hiyo adhabu, wakaondolewa ile haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Jamii nzima, familia nzima, kabila zima limeathirika kutokana na dhambi, kutokana na uovu aliyoutenda mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kisoma pia kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka wa 23. Mwanzo sura ya 9. Angalia nini kimetokea hapa. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka wa 23.
Mwanzo 9
Mstari wa 20.
mstari wa 20 mpaka 23. Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba
Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje,
akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeth.
Shem na Yafeth, wakatwaa vazi
Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma,
wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao. Nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao.
wala hawakuona uchi wa baba yao.
Mstari wa 24.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake,
Nuhu alivyorevuka katika ulevi wake,
akajua mwana wake mdogo alivyomtendea,
akajua kitu ambacho mwanawake mdogo alikitenda, akasema, na alaniwe nani?
akasema, na alaaniwe Kanaani.
Bwana sifiwe. Aliyekosea ni nani? Ni Hamu.
Hamu, yes.
Kanaani ni mwana wa Hamu. Aliyekosea ni Hamu. Lakini angalia maneno ya Nuhu yanamlenga nani?
Kanaani
Kanaani, mwana.
wa Hamu
Bwana sifiwe. Maana yake Kanaani anaibeba adhabu ya makosa aliyoyafanya Hamu baba yake.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu.
Anasema atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake.
Akasema, na atukuzwe Bwana wa Shemu,
Atukuzwe Bwana wa Shemu
na Kanaani awe mtumwa wake.
na Kanaani awe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Laana zinaachiliwa kwa mtoto, sawa na ile Yeremia tuliyoisoma. Hebu tuisome tena, Yeremia 5 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Yeremia 5 mstari wa 7 hadi wa 10.
Maombolezo, Maombolezo, Maombolezo 5.
Maelezo.
Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua Maovu yao. Angalia mstari unaofuata, ya kwamba watumwa wanatutawala. Matokeo ya laana ambayo baba zako ndio walifanya makosa, matokeo ya uovu ya wale waliokutangulia, kwamba watumwa ndio wanaotutawala. Ni sawasawa na lile neno linasema, nimeona jambo la ajabu, watumwa wamepanda farasi. Halafu wafalme wanatembea kwa miguu. Si ni laana hii? Kwamba wewe uliye mfalme unatembea kwa miguu, halafu mtumwa amepanda nini? Amepanda farasi. Anasema hivi, watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao, kwa sababu iko roho. Bwana asifiwe. Ya kwamba watumwa wanatutawala na hakuna cha kukuokoa. Kwa nini? Kanaani alilaaniwa amtumikie Shem pamoja na wanawake, na hakuna wa kumtoa kwa sababu kinachotembea ni roho inayofuatilia maneno ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Ashukuriwe Kristo kwa kumwaga damu yake. Kwa damu hiyo tunatoka kwenye mikono yao katika jina la Yesu. Watumwa hawatatutawala tena katika jina la Yesu, kwa sababu chini ya agano jipya iko damu iliyomwagika inayoweza kutukomboa na laana zote, inayoweza kutukomboa na laana za waliotutangulia, inayoweza kutukomboa na utumwa wa wale watu waliotutangulia. Anasema hakuna anayeweza kutuokoa na mikono yao. Anasema twapata nini? Chakula kwa kujihatarisha nafsi. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga nyikani. Imefika hatua hata kupata chakula, hatua unazozichukua ili upate chakula ni hatari kwako. Laana. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezao. Anazungumza juu ya laana. Maana yake nini? Mambo yaliyofanywa na waanzilishi yana maana kubwa sana kwetu sisi leo. Hatuwezi kuyapuuza. Bwana Yesu asifiwe. Laana ni roho inayoishi kwenye maisha ya watu, kwa sababu hii roho imekabidhiwa watu wa hii familia, imekabidhiwa watu wa huko, imekabidhiwa watu wa hii jamii, imekabidhiwa watu wa hili taifa. Ni roho inayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana wengi wameokoka na bado wanateswa. Ni kweli tunapookoka tunafanyika viumbe wapya sawa sawa na neno la Mungu. Lakini nini kinachotokea? Mtu wetu wa ndani ndiye anayefanyika mpya. Nafsi zetu zinaingia kwenye process ya kukombolewa. Na miongoni mwa ukombozi huu ni pamoja na kufunguliwa na vifungo vinavyotokana na laana, ili kufikia ukamilifu na utimilifu ambao Mungu anataka tuufikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi laana zinakuwa zimekamata nafsi. Zinakuwa zimekamata nafsi. Pamoja na kwamba roho yako imeokolewa, lakini bado hujaupata wokovu. Yesu anasema hivi, anayemweka huru anakuwa huru kweli kweli. Lazima tupokee uhuru, lazima tupokee wokovu katika maeneo yote. Haina sababu roho yako imeokolewa na uchumi wako umekamatwa. Haina sababu roho yako imeokolewa, mwili wako unateswa na magonjwa ya kurithi. Ndio maana mtu mmoja akasema hivi, Lazaro alichagua kufa akiwa maskini. Bwana asifiwe. Ndiyo maisha aliyokubaliana nayo ya kula makombo kwenye meza ya yule tajiri. Lakini angejua hii siri, angeweza kwenda mbinguni akiwa ameyafurahia maisha ambayo Mungu alimpa akiwa Neno la Mungu linasema dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo iwe ni dhambi ilifanywa na wazazi wako, inatafuta kuzalisha mauti hata kwako isiposhughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, kwa hiyo ziko aina kadhaa ya laana. Wiki iliyopita tuliangalia maana ya laana, tuliangalia matokeo ya laana, nini laana inaweza kufanya kwenye maisha yetu, lakini nataka tuangalie aina kadhaa ya laana. Unaweza ukajikuta unatembea kwenye laana. Ya kwanza ni laana inayoweza kuwa imesababishwa na makosa yako wewe mwenyewe, na kwa hayo makosa, kwa huo uovu, ikazalishwa laana kwenye maisha yako. Na wakati unaanza kutembea chini ya laana, Bwana asifiwe, tambua ya kwamba hii imekuwa roho, na kama imekuwa roho itaendelea mpaka kwenye uzao wako. Umetembea kwenye madeni, kwenye madeni, mwisho yamebadilika yakawa roho. Bwana asifiwe. Ni nini ambacho umekisababisha? Usipoishughulikia hii roho ya madeni ambayo imeanzia kwako, itafata na uzao wako. Laana zinazosababishwa na makosa yako wewe mwenyewe kwa kutokuitii nini? Sheria ya Mungu, kwa kutokufuata nini? Maelekezo ya Mungu. Uovu wowote, Bwana asifiwe, usipotubiwa, haleluya, unaelekea kuzaa nini? Laana. Laana. Neno la Mungu kwenye Wagalatia 6 mstari wa 7, apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Binti, huwezi kung'ang'ana kutembea na mme wa mtu ukasababisha machozi kwa huyu mama. Bwana asifiwe. Ukasababisha mateso kwenye hii familia. Pengine kuna mambo yamepungua kwa sababu wewe umekuwa nyumba ya kando. Hata kama huyu mama hatajua, yuko Mungu anayeona. Unachokiandaa hapa, Bwana asifiwe, ni laana, kwa sababu kuna machozi ya watu. Na hii laana haitaishia kwako, itafuatilia mpaka na kizazi chako, itafuatilia mpaka na uzao wako. Laana inayosababishwa na makosa yako wewe mwenyewe, kutokana na nini? Kutokutembea kwenye sheria ya Mungu. Lakini ipo laana ya ukoo kama ambavyo tumejifunza, inayotokana na makosa ya wale waliokutangulia. Laana inayotembea kwenye asili yako, laana inayotoka kwenye shina lako, laana inayotembea kwenye damu yako. Bwana asifiwe. Lakini ipo laana ya kabila. Haleluya, Bwana asifiwe. Hujawahi kuona kabila fulani wana sifa fulani, whether amezaliwa kwenye huo mkoa au amezaliwa nje ya huo mkoa, kuna tabia tu wanazo. Ni nini? Kuna mambo yaliyotendwa na mwanzilishi wa hilo kabila na yamesababisha utambulisho kwa kabila zima. Kama ni mambo yasiyofaa, ni roho inayotembea kwenye hili kabila. Maana kuna watu watauliza, mchumba wako ni kabila gani? Ukitajiwa hilo kabila mama sasa sema hapana hilo kabila. Bwana asifiwe. Kwani unamjua? Kwa sababu tu kabila hili limetajwa. Bwana asifiwe. Kuna laana inayotembea kwenye kabila zima, inafuatilia kila mtu anayetokea kwenye uzao huo, kila mtu anayetokea kwenye kabila hiyo. Hiyo roho hawezi kuikwepa. Hiyo roho itayakamata maisha yake. Hiyo roho itakuwa utambulisho kwake. Nini? Laana ya kabila. Lakini kuna laana ya ardhi pia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17.
Mwanzo 3:17, neno la Mungu linasema, akamwambia Adamu,
Mungu akamwambia Adam,
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usile, nikasema usiale,
sema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako. Bwana asifiwe. Kwamba laana ya ardhi, laana ya nchi ni laana inayokutenga na baraka zako. Isipovunjwa, Bwana asifiwe, huwezi kupokea baraka za Mungu. Ni laana inayokutenga na baraka zako. Nchi inapokuwa imelaaniwa na wewe uko juu yake, Bwana asifiwe, hii nchi haiwezi kukupa baraka za Mungu. Na ndio maana huwa tuna maombi ya kukomboa nini?
Ardhi.
Ardhi. Tuna maombi ya kukomboa nchi, mahali ambapo Mungu ametuweka. Maana pasipokombolewa huwezi kuzipata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna laana ya nchi. Kuna laana ya nchi. Nchi imetangaza ya kwamba kuna ugumu wa uchumi. Haleluya. Na watu waliookoka wakayapokea. Hii ni laana imetangazwa ya nchi nzima. Na mtu wa Mungu unatembea kwenye laana hiyo. Lakini nchi imezindikwa na wale viongozi. Haleluya. Wewe bila kujua kuna laana zinaachiliwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha. As long as wewe ni Mtanzania, kuna mambo yanayoambatana na Watanzania kokote kule wanakokwenda, tunayajua. Bwana asifiwe. Na miongoni mwao waliookoka iko laana ya nchi pia inaweza ikatenda kazi kwenye maisha ya mtu. Lakini hizi laana zinatendaje kazi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ili laana itende kazi inahitaji platform, inahitaji jukwaa, inahitaji mahali pa kuiwezesha kutenda kazi, kwa sababu tumesema laana ni roho. Ikiwa laana inafuatilia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, manake hii laana ni roho inayoweza kutoka kwenye kizazi cha kwanza kikisha inaingia kwenye kizazi kingine, kizazi hiki kikisha inaendelea kutenda kazi kwenye kizazi kingine. Manake ni nini? Ni roho. Lakini ili laana itende kazi inahitaji, lazima itengenezewe mazingira. Lazima kuwe na platform ya kuiwezesha laana kutenda kazi. Ukisoma Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6, kuna habari inayozungumza juu ya Balaam aliyekuwa anatafuta kulaani Waisraeli, akiwa ameenda kutafutwa na mfalme wa Moabu Baraki. Lakini ili aweze kuachilia laana, Bwana asifiwe, fungua kitabu cha Hesabu sura ya 22. Ni habari inayoanzia mstari wa kwanza, lakini hebu tusome mstari wa 6. Andika kisha utakwenda kuisoma habari hiyo wewe mwenyewe.
Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitasoma mstari wa 6. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa.
Bwana asifiwe. Balak amemtafuta Balaam, na Balaam alikuwa mchawi. Haleluya. Alikuwa mchawi. Sema, unajuaje alikuwa mchawi? Neno la Mungu limezungumza kwenye Joshua 13:22 ya kwamba Balaam alikuwa nani? Mchawi. Kwa hiyo Balak hakutafuta mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ili laana itende kazi, Balak anamtafuta Balaam, anamwambiaje?
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa.
Anasema njoo na kusii
Unilaanie watu hawa,
unilanie watu hawa,
maana wana nguvu kunishinda mimi.
maana wana nguvu kunishinda Mimi
Kunishinda mimi. Labda nitawaweza,
labda nitawaweza,
tupate kuwapiga,
tupate kuwapiga,
niwafukuze watoke katika nchi yangu,
niwafukuze watoke katika nchi yangu. Twende mstari wa kwanza sura ya 23.
kwa maana
Balaki amemtafuta Balaam mchawi na anamwambia njoo unilaanie watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni kazi inayohitaji profession, si ndio? Balaki hakuwa na uwezo wa kuwalaani hawa watu, akaenda kutafuta mchawi mmoja. Hebu tusome hiyo ya mchawi, Joshua 13 mstari wa 22. Kabla hatujasoma hiyo Hesabu 23. Joshua 13 mstari wa 22 nitasoma. Bwana sifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, 13:22. Balaam naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi. Maona wana wa Israeli walimuua kwa upanga. Kwa hiyo hakutafutwa mtu wa kawaida. Angalia, ili laana itende kazi inahitaji kuwe na nini? Na platform. Lazima kuwe na jukwaa, lazima kuwe na mahali. Anatafutwa Balaam, sio mtu wa kawaida. Haleluya, kwamba ni mchawi. Hesabu 23 mstari wa kwanza. Angalia nini kinafanyika hapa. Hesabu 23 mstari wa kwanza nitasoma. Bwana sifiwe. Balaam akamwambia Balaki, angalia mambo anayoyahitaji ili atimilize mpango aliyoombwa kuitimiliza. Anasema Balaam akamwambia Balak, nijengee hapa madhabahu 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili aweze kuwalaani wana wa Israeli, hawezi tu kutamka maneno popote. Yeye pia sio mtu wa kawaida, yeye ni mchawi. Lakini pamoja na kwamba ni mchawi, anamwambia ili niweze kufanya unachonitaka kukifanya cha kuwalaani wana wa Israeli, nijenge nini?
Madhabahu.
Madhabahu 7.
Ukaniandalie hapa ng'ombe
Ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7
saba na kondoo waume saba.
na kondoo waume 7.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili laana itende kazi, inahitaji itengenezewe mazingira, na mazingira haya yanaenda na yeye atakayetekeleza hili jambo, lakini anahitaji nini? Madhabahu. Pamoja na madhabahu anahitaji na nini? Na sadaka. Ili maneno yatakayotamkwa pale yasiwe maneno, yawe ni roho. Ili maneno yatakayotamkwa pale yasiwe maneno ya kawaida, iwe ni roho inayoweza kuathiri kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na kuendelea. Ili laana itende kazi, Bwana sifiwe, lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na madhabahu. Lazima kuwe na mtendaji kwenye hiyo nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kinukifuatilia habari ya Balaam, kinywa chake kilikamatwa na Bwana, na badala ya kutamka laana akatamka baraka. Ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Watakusanyana kwenye madhabahu zao ili wakulaani, na badala ya kukulaani, maneno yao yatabadilika na kuwa baraka. Maana neno la Mungu limesema hawezi kulaaniwa aliyebarikiwa na Bwana. Sema mimi nimebarikiwa na Bwana, na ikiwa nimebarikiwa na Bwana, hakuna laana, hakuna uchawi, hakuna uganga juu yangu katika jina la Yesu. Tumebarikiwa na Bwana.
Fanya sasa, yaani ndio umewabariki kabisa. Oh, ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasubiri kumwona mtu aliyelaaniwa, wanashangaa anaendelea kuinuliwa. Wanasubiri kumwona mtu aliyeteseka, wanashangaa anaendelea kubarikiwa, kwa sababu yupo Jehova anayevunja kila laana, aliyechagua kutuhesabia haki, aliyetujua tangu mwanzo, akatuita, akatuhesabia haki, kisha akatutukuza. Balaki akachanganyikiwa, akasema afadhali usingetamka neno lolote, ilikuwa yatosha. Sasa ulichokifanya ndio umeharibu kabisa. Bwana asifiwe. Badala ya kuwalani wewe umewabariki. Afadhali ungewacha jinsi walivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili baraka itende kazi inahitaji nini? Madhabahu. Na ndio maana tunapovunja laana hatuwezi kuacha kushughulika na madhabahu, kwa sababu hizi laana hazijatokea hewani, zina operate, zinatenda kazi kutokea mahali, na mahali ambapo hizi roho zinatenda kazi ni madhabahu. Bwana sifiwe. Tulijifunza na tunaendelea kukumbushana ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unakutana. Ili tuweze kupokea chochote kutoka kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni kutoka katika ulimwengu wa roho wa nuru, ili tuweze kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana sifiwe. Lazima kuwe na point of contact ambayo ni madhabahu inayotukutanisha sisi na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho na sisi tuko katika mwili. Na hali kadhalika, ili ulimwengu wa roho uweze kupitisha mambo yake yasiyofaa, ulete magonjwa, ulete mateso, ulete umaskini, ulete kuonewa, unahitajika kuwe na point of contact, mahali ambapo panawakutanisha walio katika mwili pamoja na roho zinazotenda kazi kutoka katika ufalme wa giza. Na mahali hapa panaitwa nini? Madhabahu. Na ndio maana Balaam alihitaji madhabahu, kwa sababu maneno ambayo alitakiwa kuyataja yanatoka katika ufalme wa giza. Ili hizi roho ziweze kutenda kazi, zilihitaji madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nini ambacho tunakijua? Ya kwamba madhabahu uliounganishwa nayo ndiyo inayoamua mfumo wako wa maisha. Ni madhabahu ipi uliounganishwa nayo? Tumeangalia kuanzia jana mambo yanayotuunganisha kwenye madhabahu, tumeangalia. Bwana asifiwe. Yawezekana jina ulilo nalo, ulilopewa jina la babu, ulilopewa jina la babu yule mkubwa, haleluya. Hili jina linaweza kuwa linakuunganisha na madhabahu. Yawezekana ni sadaka, familia yako hutoa sadaka au wewe hutoa sadaka. Yawezekana ni ndoa. Bwana asifiwe. Ndoa ina nafasi kubwa sana ya kumuunganisha mtu kwenye madhabahu. Na ndio maana mtu anaweza akaolewa leo, baada ya ndoa akabadilika akawa mtu mwingine. Maana yake nini? Kuna madhabahu ambayo ameunganishwa kwayo. Na sio ndoa tu, mahusiano haya ya ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Bila kujua nini kinatendeka, unaweza ukaangukia mahali na ukawa umeunganishwa na hiyo madhabahu. Tunajua kilichotokea kwa Mfalme Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Nini kiligeuza moyo wake? Wale wanawake hawakuwa wanawake tu, madhabahu za wale wanawake zilimwathiri Suleiman. Manake akaanza kuongozwa, mfumo wake ukaanza kuongozwa na zile madhabahu za wanawake wake. Ukiangalia alioa mtoto wa Farao, Bwana asifiwe. Ukifuatilia alioa wanawake wale mpaka akaanza kuwajengea na miungu yao mahali pa kuabudia. Na matokeo yake nini? Mfumo wake wa maisha ukaanza kuongozwa na hizi madhabahu. Lakini aliunganishwaje kwenye hizi madhabahu? Wanawake aliooa. Na ndio maana tunaposhughulika na laana, Bwana asifiwe, tunaposhughulika na madhabahu, yako mambo mengi ya kuyatazama, ya kwamba Fulani ndio unakuwa mwanzo wa umaskini kwake. Nini kimetokea? Kuna madhabahu ameunganishwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wako adui anawatumia wengi sana sasa. Hawa mabinti makahaba, Bwana asifiwe. Akisha kutana tu na baba alikuwa ametulia na familia yake, mambo yanaharibika. Nini kinaleta uharibifu huu? Kuna madhabahu inayotenda kazi yenye nguvu. Na huyu baba anaunganishwa na hii madhabahu. Na kwa sababu hii madhabahu ni kupitisha uharibifu, hii ndoa inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba madhabahu uliounganishwa nayo inaweza kuamua aina ya maisha. Elimu uliyosoma haina uwezo wa kuamua aina ya maisha ambayo unatakiwa kuishi. Hapana. Watu wa rohoni tunajua. Ujuzi ulio nao hauwezi kuamua aina ya maisha ambayo unatakiwa kuishi. Wengi wamesoma, Bwana asifiwe, na maisha yao ni tofauti na shule walizosoma. Shida ni nini? Kuna madhabahu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna madhabahu wameunganishwa nazo, na hizi madhabahu ndizo zinaamua aina ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na usisahau ninakotokea ya kwamba laana inahitaji madhabahu ili iweze kutenda kazi. Kwa sababu nini? Laana ni roho zinazotenda kazi, na kama ni roho, Bwana asifiwe, zinatenda kazi kutoka kwa adui. Na ndio maana ukifuatilia, baada tu ya kutoka kwenye safina, Nuhu alijenga madhabahu. Kwa nini? Alikuwa anatengeneza mfumo mpya wa maisha ya wale watu waliookoka. Aliwatengenezea madhabahu ya kuwaongoza. Kwa nini? Anajua madhabahu iliyokuwa na nguvu wakati wa Gideoni, wakati wa kizazi cha Gideoni, ndiyo iliyoamua aina ya maisha ya Waisraeli. Kisoma Waamuzi kuanzia sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Malaika anapomtokea Gideoni anamwambiaje? Waamuzi 6 mstari wa 6. Tusome haraka haraka kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 6. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea Gideon akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana asifiwe. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Si ndivyo wanavyosema eh? Ikiwa Bwana yu pamoja na wewe, ikiwa kweli umeokoka, ikiwa unalitaja jina la Bwana, kwa nini mambo haya yote yanatokea kwako? Angalia ile salamu ya kwanza, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Unganisha na neno kwenye maombolezo. Nini? Watumwa wanatutawala. Haleluya.
Unaweza ukawa mfalme na unatembea kwa miguu. Unaweza ukawa mtawala na wewe unatawaliwa. Inawezekana kabisa. Na Mungu anakutazama katika uhalisia ya kwamba wewe ni shujaa licha ya kwamba unatumikishwa. Nini sababu? Nini nyuma ya huu utumwa? Mungu anamwambia Gideon, nenda kaivunje ile madhabahu. Manake madhabahu iliyokuwa nyumbani kwa baba yake ndiyo iliyokuwa inaamua mfumo wa maisha wa hawa watu. Madhabahu iliyokuwa kwenye nyumba ya baba yake ndiyo iliyokuwa imeamua wapepete ngano wakiwa wamejificha chini, wanaogopa Wamidiani watawanyang'anya. Si amesema ya kwamba tunakula chakula chetu huku tukiwa na nini? Na hofu ya kupoteza nini? Uhai wetu. Gideon anapepeta ngano ili ale akiwa amejificha kwa sababu anaogopa Wamidiani. Bwana asifiwe. Wanaweza kufanyaje? Kumuua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili laana itende kazi inahitaji nini? Madhabahu. Na madhabahu uliyounganishwa nayo ndiyo inayoamua aina ya maisha ya wewe kuishi. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema hivi: we don't get what we want, but we get what we deserve. Bwana asifiwe. Kwamba nyakati zote kwenye maisha hatupati mambo tunayoyataka, bali tunayapata yale ambayo tunastahili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuokoa na hilo neno katika jina la Yesu. Tupate yale tunayoyataka kwa sababu Bwana alilipa gharama. Tuishi maisha yanayomtukuza Mungu. Madhabahu haitakupa unachokitaka, mtu wa Mungu. Itakupa kile unachostahili kulingana na viwango vyako, kulingana na ufahamu wako, kulingana na madhabahu inayokuongoza. Hicho ndicho utakachokipokea. Ya kwamba madhabahu inaweza kuamua ya kwamba huyu anaonekana amesoma sana, Bwana asifiwe, lakini aina hii ya maisha ndio inayomstahili. Madhabahu. Bwana asifiwe. Laana inatenda kazi kupitia madhabahu. Manake mababu zetu walipalilia hizi laana kutenda kazi kwa kuzijengea madhabahu, wakatoa na sadaka. Kwa hiyo roho zikapata nafasi ya kutenda kazi, zikapata nafasi ya kuoperate. Bwana asifiwe. As long as umeendelea kuunganishwa na hii madhabahu, leo ukishughulikia roho hii, kuna roho nyingine, kwa sababu hujashughulika na mahali roho zinatenda kazi, utashangaa tu ugonjwa huu kweli umepona. Bwana asifiwe. Walisema una kansa, umepambana nayo imeondoka. Haleluya. Lakini kwa sababu ile madhabahu ambayo ndio chimbuko, ambapo ndipo utendaji kazi wa hizi roho zinatenda kazi, hii itapona. Utashangaa baada ya miaka, mwaka mmoja, gonjwa lingine la hata unapambana nalo. Bwana asifiwe. Lakini bado kuna lingine linachimbuka. Kwa sababu hii tunaposhughulika juu ya laana, tunashughulika na madhabahu. Wiki iliyopita tulitubu na kuomba rehema na kuondoa uhalali wa adui kuendelea kutufuatilia kwa ile damu iliyomwagika msalabani. Na sasa ni nini tunachofanya? Tunabomoa hivi vitu vyote ambavyo adui anavitumia kutenda kazi ili kuendelea kushambulia maisha yetu. Ili laana itende kazi. Baraki anamtafuta Balaam. Haleluya. Balaam ili afanikiwe kulaani wana wa Israeli, anamwambia mfalme, nijengee madhabahu 7 na utoe na sadaka. Mpaka anaeleza aina ya sadaka zinazohitajika ili hizi roho anazozitafuta ziweze kuitika na kuachilia laana kwa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa kuna madhabahu zinatenda kazi, Bwana asifiwe, nyuma ya hizi madhabahu kuna miungu. Ili madhabahu itende kazi, lazima kuwe na Mungu anayetambulika.
Wametumikishwa kwa miaka 430 Misri. Angalia jinsi ambavyo anashughulika nao kwa wana wa Israeli kwa miaka 430. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni madhabahu, na nyuma ya hii madhabahu kulikuwa na nini? Na miungu. Haipo madhabahu ikatenda kazi bila Mungu anayetambulika na hiyo madhabahu. As far kuna madhabahu inatenda kazi kwenye maisha yako kuachilia laana, kuachilia mambo yasiyofaa, yuko Mungu wa hiyo madhabahu. Haleluya! Na unaposhughulika na hii laana, unaposhughulika na hii madhabahu, tambua ya kwamba unatakiwa kushughulika na miungu inayotenda kazi kwenye hiyo nini madhabahu. Nimekupa mfano. Wakati Mungu anawakomboa wana wa Israeli, hii kwao ilikuwa ni laana. Unajua wamekaa miaka 430 wakiwa wanatumikishwa. Bwana asifiwe. Vizazi vingapi? Si laana hii? Ilikuwa laana. Kwa hiyo Mungu anaposhughulika ili kuwatoa kwenye huu utumwa, anajua ya kwamba anapambana na roho. Asipopambana na roho watatoka waende Kanani, halafu waendelee kuwa watumwa. Angalia jinsi anavyoshughulika nao. Anasema hivi, Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza ambao tutaangalia kipengele kinachofuata, lakini alihukumu nini? Kwa nini aihukumu miungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aihukumu miungu? Manake ilikuwa inahusika. Lengo lake ni kuwaokoa hawa watu wake, kuwatoa kwenye utumwa, kuwapeleka Kanani. Lakini angalia the way alikuwa na deal na utumwa. Neno la Mungu nasema hivi, akaihukumu miungu. Manake hii madhabahu iliyokuwa imewashikilia, nyuma yake kulikuwa na miungu. Na bila kuihukumu hii miungu, Bwana asifiwe, hawa watu wangeendelea kukamatwa na hii laana. So nyuma hiyo madhabahu inayoachilia laana kwenye maisha yako, kuna miungu iliyokaa na kuiwezesha hii madhabahu iwe hai na itende kazi kwako. Tunaposhughulika na madhabahu, tunashughulika na miungu iliyo nyuma ya hii madhabahu. Tunataka kuondoa huu mzizi, tunataka kukata hii asili, tunataka kuling'oa hili shina, si kwa ajili yetu tu, lakini na vizazi vyetu, lakini na uzao wetu, lakini na familia zetu, lakini na ukoo wetu, lakini na jamii nzima. Bwana asifiwe. Nisikilize mpendwa, you can choose to change a generation. Unaweza kuchagua ukabadilisha kizazi, kama ambavyo mtu mmoja anaweza akapotosha kizazi. Unaweza kusimama na kusababisha ukombozi kwa kizazi kizima. Unaweza kusimama na kuponya ukoo mzima. Unaweza kusimama na ukaponya familia. Tumepewa hiyo mamlaka na huo uwezo kupitia haya tunayojifunza. Bwana asifiwe, ya kwamba ikiwa mtu mmoja akakosea, wote wakakosea, lakini kwa kupitia mtu mmoja aliyetenda haki, wote wakahesabiwa haki. Manake hata leo inatendeka ya kwamba kupitia wewe ukasimama vizuri, utanyoosha maisha ya kizazi kizima. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya hizi madhabahu kulikuwa na miungu, na wakati Mungu anataka kuikomesha hii laana, angeweza tu kuwatoa, yeye ni Mungu, lakini alikuwa anafuata kanuni. Bwana asifiwe, ya kwamba kuna kanuni za kufuata na Mungu mwenyewe alikuwa akizifuata ili hawa watu watoke kwenye hii laana. Akaihukumu ile miungu. Hii miungu imehukumiwa katika jina la Yesu. As long as Kristo aliuendea msalaba na akamwaga damu yake, hii miungu imehukumiwa katika jina la Yesu. Ikiwa Mungu yu pamoja nasi, nani aliye juu yetu?
Jina la Yesu. Akaihukumu ile miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili laana itende kazi, nimekwambia lazima kuwe na madhabahu. Bwana asifiwe. Na ikiwa kuna madhabahu, kuna miungu, kuna Mungu wa hiyo madhabahu anayetolewa sadaka. Kuna baadhi ya familia, Bwana asifiwe. Kuna familia ambako mimi nilitokeaga zamani, maana nilijikata na huu ukoo kiroho na nikajikata kimwili, wala huwa sijitambulishi ya kwamba ni ndugu zangu. Mtumishi wa Mungu anajua. Kuna wakati nakutana nao huko mjini na kuwa siwajui. Bwana asifiwe. Nilisema Mungu siachani nao kiroho tu, lakini sina haja ya kuendelea kuassociate nao hata kimwili. Ni ukoo usiofaa, lakini kikawaida sasa wana madhabahu. Bwana asifiwe. Na kuna mkubwa nadhani ni babu wa babu, ni kama Mungu kwao. Huwa wakitaka kufanya chochote, mtu wana nafasi pia kwenye serikali. Wakitaka kugombea ubunge lazima waende wakatoe sadaka. Yoyote akitaka kufanikiwa kwenye huo ukoo huwa lazima waende, wanatoa sadaka na wamejengelea. Manake sasa huyu roho yake imegeuka na kuwa Mungu wao. Maana sifa za Mungu tunazijua, si anayetaka kuabudiwa. Chochote kinachoabudiwa na kutolewa sadaka na kutukuzwa, anageuka na kuwa nani? Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba iko miungu iliyo kwenye hizi madhabahu ndio inayopokea zile sadaka zikitolewa, ndio inayopokea yale maneno. Si ukienda kuna maneno yanatamkwa. Ni nani anayesikia haya maneno na kuyapokea, na wakati mwingine wanayatekeleza? Kuna Mungu kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimesema, iko hukumu ya Mungu juu ya hii miungu iliyokamata maisha ya watu. Na kingine, ili laana itende kazi, kuna maagano. Kwa nini inatoka kizazi kimoja na kwenda kizazi kingine na kwenda kizazi kingine? Ni ugonjwa wa presha alikuwa nao babu, umekuja kwa baba na umekuja kwa mtoto. Saizi hata chini ya miaka 40 ana presha na ugonjwa wa moyo. Ni nini? Mama alikuwa hivyo, babu alikuwa hivyo. Manake nini? Hizi roho zinaoperate kufata nini? Agano. Agano ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Ya hizi roho kupita. As long as hili agano bado lipo, as long as hili agano halijavunjwa, Bwana asifiwe. As long as hili agano limekubaliwa ya kwamba huu ni ugonjwa wa familia, haleluya. Huyu ameumwa kwa sababu uko kwenye familia, na mwingine naye akija kuumwa yuko kwenye familia. Yaani hili agano limepaliliwa na limeruhusiwa kutoka from one person to another person. Hivi hujawahi kuona kuna familia ugonjwa wa ukimwi umeingia na umeua watu watatu wanne? Bwana Yesu asifiwe. Haujiulizi ni nini kinatenda kazi? Ni roho. Haleluya. Inafuata agano. Kuna agano. Manake tunaposhughulika na laana tunajua mambo ambayo tunapaswa kushughulika nalo, ya kwamba kuna agano la mateso. Watu hawa hawatajenga nyumba wakaishi. Haijalishi umesoma mpaka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu mimi alikuwa daktari mzuri sana, mwadilifu, yani wale watu waadilifu, watu wanaoipenda kazi yao, alikuwa miongoni mwao. Lakini aina ya maisha aliyoishi, ndipo nilipojua adui ni mbaya, achana na laana. Bwana Yesu asifiwe. I remember makochi ya kwanza kupeleka nyumbani ni mimi nilipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kujenga nyumba ilikuwa shida. Swala sio umesoma. Haleluya. Roho Mtakatifu alituambia hatushindi kwa nguvu zetu, hatushindi kwa uwezo wetu, hatushindi kwa elimu zetu. Yupo anayetuwezesha kushinda, yupo anayetuongoza ili tuweze kushinda. Tukubali kutembea kwenye njia zake. Unaweza ukasoma, wapo wasomi lakini ndio Walevi hawana furaha, hawana amani. Kwamba nyuma ya hii madhabahu, nyuma ya hii laana inayoitengenezea njia ni agano. Hili agano lisipovunjwa litatafuna huyu, litaenda kwa huyu, kwa sababu hii ni roho, haifi. Bwana asifiwe. Hii haifi. Inachotakiwa kufanyiwa ni kuweka blockage. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba inapo ikija ikatafuta kupita, ilikuwa imezoea ndio njia yake. Safari hii nakuta hamna njia, kuna damu ya Yesu. That's the end of it. Bwana Yesu asifiwe. Inatumia nini kupita? Agano. Agano. Bwana asifiwe. Lakini nyuma yake pia, ili iweze kutenda kazi, tumesema tukaangalia mfano kwenye hiyo hesabu, Balaki ya kutafuta mtu wa kawaida, alitafuta mchawi. Maana yake nini? Wapo watenda kazi. Haya maneno, hizi laana, watu wanaohudumu kwenye zile madhabahu. Haleluya. Kuna watenda kazi ambao leo wanakwenda kukipata cha moto katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu Bwana alifanya wakati anakomboa wana wa Israeli. Kutoka 12 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hiyo 12 12, tanisomea na mstari wa 29, tanisomea na Kutoka 13 mstari wa 15.
Toka 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku
Angalia, Bwana anasema hivi, nitapita kati ya nchi ya Misri usiku.
huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote
Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 29 anasemaje?
Mstari wa 29, neno la Mungu linasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya mfungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa.
Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote.
Yes.
Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu awapige wazaliwa wa kwanza akitafuta kukomboa taifa la Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kujiuliza ukisoma Biblia, kwa nini awapige wazaliwa wa kwanza? Manake hawa walikuwa wanahusika na huu utumwa. Na baada ya wazaliwa wa kwanza kupigwa, Bwana Yesu asifiwe, taharuki ikatokea Misri, na kila mtu akamwambia mfalme, ruhusu hawa watu watoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini watenda kazi kwenye hizi madhabahu lazima washughulikiwe. Bwana asifiwe. Wasitufuatefate tena, wasifate maisha yetu, haijalishi ni wapi waliko. Haleluya! Ikiwa watakufa na wafe, kama ambavyo Bwana aliwaua wazaliwa wa kwanza ili aokoe mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili tutoke kwenye utumwa huu, ili tutoke kwenye laana hizi. Jehova amesema hivi, hatajali nani aliyekaa kwenye nafasi yetu. Ikiwa anahusika na utumwa huu, ikiwa anahusika na laana hii, ni wakati wa kupokea.
Kusudia kwa ajili yako tatendeka katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Tatendeka katika jina la Yesu.
Amina.
Hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe.
Hallelujah.
Kila jiwe litageuzwa.
Yes.
Watu wa Mungu wamuone Mungu, watu wa Mungu wabarikiwe, watu wa Mungu waishi maisha ya ushindi, watu wa Mungu wamtukuze Mungu wao, waseme Jehova, wewe ni mwema, kwa sababu nimeuona uaminifu wako.
Amina.
Bwana asifiwe. Wako watenda kazi ambao wamesimama kwenye hiyo madhabahu, kazi yao ni kukushtakia, kazi yao ni kulitaja jina lako kwenye hiyo madhabahu, kazi yao ni kuyapeleka maisha yao kwenye hizo madhabahu. Haijalishi nini kilitokea, maadamu alituchagua akatuhesabia haki, haleluya, yuko tayari kutushindia, atatutoa mahali tulipo, atatutoa kwenye mikono yao. Ni wakati wa kumwabudu Mungu. Mungu akamwambia Musa, ambia watu wangu waende wakaniabudu, waende wakanitolee dhabihu. Ni wakati wa kumwabudu Mungu, ni wakati wa kumtolea Mungu dhabihu. Hatuwezi kumwabudu tukiwa na vifungo, hatuwezi kumtukuza kukiwa na laana, na ndiyo maana ameshuka. Bwana asifiwe, kututoa kwenye kila laana. Haijalishi majina, haijalishi majina ya huo ugonjwa, madam ni laana, ni wakati wa wenyewe kutoka, ni wakati wa wenyewe kuaga, ni wakati wa kukuambia toka, toka kwenye hii himaya, wewe sio wetu, kwa sababu moto wa Jehova unakwenda kuunguza. Hebu simama kwa miguu yako tunapoingia kwenye haya maombi, napomwandaa mtumishi wa Mungu kutuongoza kwenye haya maombi. Oh, simama kwa miguu yako. Biblia inatuongoze tumwabudu Jehova. Tumwabudu Mungu wetu ambaye amekusudia kutufungua, ambaye amekusudia kuondoa kila laana kwenye maisha yetu, na utaishi maisha ya kumtukuza Mungu, utaishi maisha ya kumwadhimisha Mungu. Kila leo utasema Bwana umeniona, utasema Bwana umenisaidia. Utakuwa na sababu ya kumwambia Mungu wewe ni Ebeneza kwenye maisha yangu, kwa sababu amekufungua, kwa sababu amekuweka huru, katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Tunaenda kuitia damu ya Yesu inayoweza kutukomboa na kuzivunja madhabahu zote na chochote ambacho kimeshikilia maisha yetu. Haleluya Bwana.
Tunakwenda kuomba kama Mungu aishivyo. Damu yake inaweza kututoa katika mateso, inaweza kutuokoa, inaweza kutuponya, inaweza kututoa kwenye laana. Wala haipo laana inayoweza kusimama mbele ya damu ya Yesu, wala hakuna chochote kinachoweza kuwa na uhalali tunapoitia damu ya Yesu. Hebu inua mikono yako juu sasa tukaombe. Tuseme: Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu Kristo, ninaomba kutengwa na laana zote zinazotokana na makosa yangu, maana kwa ajili ya makosa yangu, maana kwa ajili ya dhambi yangu uliuendea msalaba, uliutoa uhai wako, ulikufa na ukafufuka. Oh, nami umeniweka huru. Kila laana inayotokana na makosa yangu, kila laana inayotokana na dhambi zangu.
Kristo. Tuseme tena, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako na kwa kutumia damu ya Yesu ninajitenga na laana ya ardhi, ninajitenga na laana ya ardhi, ninajitenga na laana ya ardhi, ninajitenga na laana za ardhi zinazokamata baraka zangu, zinazonizuia kumiliki, zinazonizuia kutawala, zinazonizuia kuishi maisha ya ushindi. Siku ya leo, kila laana ya ardhi inaondoka kwenye maisha yangu kwa kutumia damu ya Yesu, kwa kupitia damu ya Yesu. Ninajitenga na laana ya ardhi, ninajitenga na laana ya ardhi. Hebu iamrishe ardhi itii mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Iambie wewe ardhi, utakwenda kuachia baraka zangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sitatembea kamwe kwenye laana ya ardhi. Ardhi itanikubali, ardhi itakubali kazi zangu, ardhi itatenda ninavyotaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Itaachilia baraka zangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sitatembea kwenye laana ya ardhi, sitatembea kwenye laana ya ardhi, sitateseka kwa kukosa baraka zangu. Oh, ardhi na kutiisha kwa damu ya Yesu. Utakwenda kuziachilia baraka za wana wa Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tuseme Baba, katika jina la Yesu, kila laana ya nchi, kila laana ya nchi inayotokana na matambiko yanayofanywa kama mahali naishi, yanayofanywa kwenye jamii yangu, yanayofanywa kwenye mtaa wangu, yanayofanywa kwenye jamii yangu, yanayofanywa kwenye taifa langu, sinajitenga nayo, ninajitenga nayo, ninajitenga na laana hii, ninajitenga na laana hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninajitenga na laana hii kwa damu ya Yesu. Hebu jitenge na hiyo laana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila laana zinazoachiliwa hazitakuwa sehemu yetu, aina zote za laana hazitakuwa fungu letu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa tunakwenda kuomba kwa namna ambazo laana zinaingia kwenye maisha yetu. Tuseme Baba, katika jina la Yesu, nimejifunza na nimetambua ya kwamba hakuna laana inayoweza kusimama pasipokuwa na madhabahu, pasipokuwa na madhabahu. Kila madhabahu, kila madhabahu inayoachilia laana katika maisha yangu, katika maisha yangu, katika uchumi wangu, katika ndoa yangu, katika kazi yangu, katika biashara yangu, katika afya yangu, kila madhabahu inayoachilia mateso, inayoachilia mateso, siku ya leo ninaivunja kwa damu ya Yesu, ninaiangusha kwa damu ya Kristo. Tuseme Baba, katika jina la Yesu, ninawaendea watendaji wa madhabahu hizo. Wewe ni wachawi, wewe ni waganga, wewe ni wachawi, wewe ni waaguzi, wewe ni ushirikina. Katika jina la Yesu ninawaendea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja nguvu zao, ninavunja nguvu zao, ninazivunja kazi zao, ninavunja na kuharibu kila utendaji wao, ninakatakata kwa damu ya Yesu, ninawaadhibu kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto katikati yao, ninawateketeza kwa moto. Hebu wateketeze kwa moto watendaji wote wa madhabahu hizo zinazoachilia laana, zinazoachilia mateso, zinazoachilia dhiki, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia moto kwao, achilia moto wateketeze, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, iachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwao, ikawaondoshe, ikawadhoofishe, ikawamalize, ikawateketeze kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Teketeza, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, maliza kwa moto, maliza kwa moto, maliza kwa moto, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, zipo sadaka zilizotolewa katika madhabahu zinazoachilia mateso. Sadaka hizi zinaachilia uhalali wa mateso kwenye maisha yako. Siku ya leo, kwa kutumia damu ya Yesu, ninazivunja sadaka hizo, ninazibatilisha sadaka hizo, ziwe ni za damu za watu, ziwe ni damu za wanyama, ziwe za nafaka, ziwe ni za pombe, ziwe za mazao. Oh, siku ya leo ninazibadilisha, ninazibatilisha, ninazibatilisha, ninaziteketeza kwa damu ya Yesu, ninaziteketeza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Hebu haribu hizo sadaka zinazotolewa katika madhabahu za adui na kuachilia mateso kwenye maisha, ziharibu kwa damu ya Yesu. Iachilia damu ya Yesu juu yake, achilia damu ya Yesu, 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 iachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, maliza kwa damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, wala usichoke, achilia damu ya Yesu, imimine damu ya Yesu katika jina la Yesu, sadaka zikabatilike katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tuseme Baba, katika jina la Yesu. Tuseme Baba, katika jina la Yesu, madhabahu hizi zina miungu inayoachilia nguvu ya kuleta mateso, ya kuleta shida, ya kuleta dhiki kwenye maisha yangu, kama ulivyotenda kwa wana wa Israeli, ukaihukumu miungu ya Wamisri ili kuokoa wana wa Israeli. Siku ya leo achilia hukumu ya miungu yote inayoleta magonjwa kwenye familia yangu, inayoleta mateso kwenye maisha yangu na watoto wangu, na watoto wangu na familia yangu. Achilia hukumu kwa miungu yote katika ukoo wangu kwa jina la Yesu. Hebu mwombe Bwana achilie hukumu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana achilie hukumu kama uliyoiachilia kwa miungu ya Misri, ukaachilia hukumu kwenye miungu ya kabila langu, achilia hukumu kwenye miungu ya ukoo wangu, achilia hukumu kwenye miungu inayotenda kazi kuleta shida kwenye maisha yangu, ikahukumiwa kwa damu ya Yesu, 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 ikahukumiwa kwa damu ya Yesu. Miungu na ihukumiwe kwa damu ya Yesu, ikahukumiwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tumalize sasa kwa kusema Baba, katika jina la Yesu, kila maagano yanayopitisha laana kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye afya yangu, kwenye kanisa lako, Yesu juu yake, achilia damu ya Yesu juu ya maagano yote, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu katika maagano yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh, maagano yote yakateketee, rekondekosete. Oh, maagano yote yakateketee, rekosete na gote, maagano yote yakateketee, maagano yote yakaungue, sherekondekose. Oh, maagano yote yafutike, maagano yote yafutike, maagano yote yafutike, maagano yote yafutike, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu. Tuseme Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa jinsi umefanya. Asante kwa jinsi ambavyo umeniokoa. Asante kwa jinsi ambavyo umeniponya. Asante kwa jinsi umenifanya mpya. Asante kwa neema, maana sitatembea tena katika laana. Asante kwa wokovu, maana nafsi yangu imeuishwa. Asante Bwana Yesu, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutuponya, asante kwa kutuokoa. Hebu mshukuru kwa maneno yako, mwambie Bwana asante kwa namna mpya uliofanya kwenye maisha yangu. Asante kwa kuondoa mateso katika maisha yangu na familia yangu. Asante Mungu kwa kunikumbuka. Asante kwa sababu mambo haya imekuwa. Asante kwa sababu hayakuwa maombi tu, tulikuwa tukiumba katika ulimwengu wa roho. Mwambie Baba asante kwa sababu umenipa neema, nimeumba mambo mazuri katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwambie tu asante Bwana Yesu, mwambie asante Bwana Yesu, asante kwa neema mpya, asante kwa mwanzo mpya, asante kwa nguvu mpya, asante kwa kunisaidia, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunitenga na uharibifu, asante kwa kuachilia mwanzo mwingine kwenye maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na watu wa Mungu tuseme amina.
Amen.
Basi ninawashukuru wote, ninawashukuru wote mlioko hapa. Ninawashukuru pia mnaotufuatilia kupitia Promover TV. Ninaishukuru timu nzima ya Promover TV kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi katika maombi haya ambayo tumeumba mambo mapya katika maisha yetu ya kiroho. Mungu awabariki sana. Tutakutana tena Jumamosi kwenye kipindi na darasa letu. Amina. Amina. Mungu atubariki.